Karibu mpenzi mtazamaji wa Robin Media. Siku hii ya leo ya tarehe 10 Oktoba ninakuletea habari zilizojiri duniani na mimi ninaitwa Robin Rachel. Siku ya tarehe 9 Oktoba rasmi Rais wa Marekani aliutangazia umma kwamba suluhisho la Gaza limepatikana, kwani Hamas na Israel wamekubali mpango wa Trump wa kusitisha mapigano Gaza, mpango uliopewa jina la 20 Point Plan. Mpango huu uliandaliwa na rais wa Marekani na ikawa inasubiriwa tu pande zote mbili wakubali mpango huu, na sasa habari zinasema pande zote mbili wamekubali. Lakini utekelezaji wa mpango huu utakwenda kwa awamu na mpaka sasa kuna vipengele bado havijawekwa wazi. Kipengele kama Hamas kuachia silaha ili wasiwe kikundi cha mapigano tena, na kipengele cha nani ataisimamia Gaza, kwani sharti kuu la Hamas wanataka Gaza isimamiwe na Wapalestina wenyewe na sio kusimamiwa na kamati ambayo itaundwa na watu ambao sio Wapalestina. Mateka watakaoachiwa na Hamas, habari zinasema sio mateka wote, bali wataachiwa kwa mafungu ili tu kuhakikisha Israel nao wanakuwa waaminifu mpaka mwisho katika makubaliano yao. Kinachokwenda kutokea ni kwamba Hamas, habari zinasema wataanza kuachia kwanza mateka 20 ambao wanaaminika kwamba bado wako hai na wengi wao inasadikika ni wanawake na wazee. Kuachilia kwao, habari zinasema kutafanyika ndani ya masaa 72 kutoka jana, baada ya Israel kuondoa majeshi yake na kuyapeleka katika mstari ambao wamekubaliana. Awamu ya pili, habari zinasema itawataka Hamas kuachia mateka wote waliobaki ambao wako hai. Hatua hii itaanza baada ya wiki moja ya uthibitisho kwamba Israel tayari imeondoa majeshi yake kwenye maeneo yaliyokubaliwa na tayari imeanza kuachia wafungwa wa Kipalestina. Israel itaachia wafungwa wa Kipalestina karibu 700, wengi wao wakiwa vijana waliokamatwa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 mzozo huu ulipoanza. Awamu ya tatu itahusisha kubadilishana mabaki ya miili ya marehemu waliotekwa. Pia awamu hii itajumuisha makubaliano ya kuachia mateka wa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na wanajeshi wa Israel ambao inasemekana walikamatwa miaka iliyopita. Na Israel itatakiwa kuachia wafungwa wa Kipalestina zaidi ya 1000 waliokuwa wametumikia vifungo vya muda mrefu. Habari ya pili ni kutoka Israel. Habari zinadai kwamba kuna baadhi ya mawaziri wa serikali ya Netanyahu wamepinga vikali mpango wa kumaliza vita Gaza. Baadhi ya mawaziri hao ni kama Itamar Ben-Gvir, huyu ni waziri wa usalama wa taifa wa Israel, yani National Security Minister. Waziri huyu anaona kukubali mpango huu wa kumaliza vita Gaza ni kama kushindwa vita, kwani moja ya malengo ya Israel kuingia kijeshi Gaza ilikuwa ni kuangamiza Hamas, lakini lengo hilo halijatimia na sasa wanakaa chini kwenye mazungumzo na wale wale Hamas ambao walisema wanakwenda kuwaangamiza. Waziri mwingine aliyepinga ni waziri wao wa fedha wa Israel ambaye anaitwa Bezalel Smotrich, lakini pia waziri wa mipango ya makazi yani settlement minister ambaye anaitwa Orit Strock, na waziri mwingine ni waziri wa diaspora ambaye anaitwa Amichai Chikli. Watu wengi wanajiuliza nini kitatokea endapo mawaziri hao watashikilia msimamo wao. Kitakachotokea ni kwamba kuna uwezekano waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akapoteza viti vingi bungeni, kwani serikali ya Netanyahu imeundwa kwa muunganiko wa vyama. Pia bunge lao linaweza kuitisha kura ya kukosa imani na waziri wao mkuu, yani no confidence vote, na ikiwa hiyo kura itapita basi serikali ya Netanyahu itaanguka. Na hilo likitokea, itabidi rais wa Israel anayeitwa Isaac Herzog aombe chama kingine au kiongozi mwingine kuunda serikali. Na kama hakuna atakayeweza kuunda serikali ya muda, basi itabidi Israel iingie kwenye uchaguzi mkuu wa kitaifa. Nikukumbushe tu, mambo kama haya hutokea kwenye siasa za Israel ni kawaida, na mara nyingi huwa wanaingia katika uchaguzi. Ndani ya miaka 7 tayari Israel wameingia katika uchaguzi mara 6.
Habari yetu ya mwisho ni kutoka kule Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron siku ya tarehe 9 ya jana ameitisha kikao huko Ufaransa, kikao kilichokutanisha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Kiislamu pamoja na nchi za Ulaya. Dhumuni la kikao hiko ni kuongelea hali ya Gaza itakavyokuwa baada ya vita kuisha, hasa katika nyanja ya usalama, utawala na ujenzi mpya wa maeneo ya Gaza yaliyoharibiwa. Aidha, kikao hiko kimelalamikiwa sana na waziri wa mambo ya nje wa Israel, kwani kwa mujibu waziri huyo na nukuu mbalimbali zinasema waziri wa mambo ya nje wa Israel amelalamika na kudai kwamba kikao hicho kilichoandaliwa na Ufaransa hakikuishirikisha Israel. Je, ungependa kujua nini dhumuni haswa la Emmanuel Macron kuandaa kikao hiki? Na kwa nini rais huyu wa Ufaransa anajaribu kuingilia jukumu hili la Gaza ambalo tayari rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kulisimamia? Haya na mengi nitayaongea kwa undani zaidi katika group letu WhatsApp, yani Robin Media WhatsApp group. Kule huwa nina siasa za kimataifa kwa njia ya sauti, yani audio, kwa dakika 20 kila siku. Kupata audio hizi ada yake ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima, na namba ni 0745 86 11 07. Na kwa wewe ambaye ungependa kusapoti kazi yetu ili tuweze kukua zaidi, namba yetu ya simu ni 0745 86 11 07. Mimi ninaitwa Robin Rachel.